Nilitaka pamoja na yote tunayoyazungumza, tumerudisha tume ya mipango kwa sababu tumeona ipo haja ya kufanya hivyo, kwanza kwa ajili ya kuweka mipango kwa maslahi ya taifa, lakini pili kuweka vipaumbele vya utekelezaji wa mipango hiyo. Lakini yote hayo tunayafanya, lazima tuwekee ring fence hili jambo lenyewe la tume ya mipango, kwamba mipango yetu tukishaipanga tuiheshimu, tusiwe na tabia ya kwenda mbele rudi nyuma, kwenda mbele rudi nyuma. Mtu mwingine ukiulizwa unasema hapa tunahitaji political will. Mpango ndio political will yenyewe. Tukishaweka mpango tuuheshimu, tuufate. Katika nchi nyingine mipango mikubwa inakuwa ni sehemu ya dira ya taifa na inakaa kwenye katiba ya nchi, ili mtu yoyote anayekuja, kiongozi yoyote wa nchi anayekuja, anaiheshimu, anaifata, kwa sababu haya ni masuala ya kitaifa. Baada ya hilo la kusema mipango yetu iheshimiwe, jambo lingine ambalo nilitaka niliseme ni kwamba katika kujitawala ni kujitegemea. Mipango yetu ijielekeze katika kupunguza utegemezi wa taifa letu. Na ili kufikia dhamira hiyo ya kupunguza utegemezi, yapo mambo ya msingi ya kuyasukuma na kuyapa kipaumbele katika mipango yetu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Nimepata bahati ya kujifunza sana mambo mengi kwenye sekta ya nishati. Lakini leo hii tunapozungumza mipango yetu, ningezungumza kwa nchi yetu, mpango wa kwanza ambao ungekuwa ni kipaumbele kwa taifa letu ni kuzalisha gesi asilia kwa wingi na kuisambaza katika nchi yetu yote, ili gesi hii itusaidie kupunguza gharama za kuhitaji mafuta ya nishati kutoka nje ambayo yana msalaba wa kutafuta kitu kinaitwa dola kila siku. Leo yapo magari yanatumia gesi, yanapanga foleni kutwa nzima kutafuta gesi ambayo inazalishwa nchini, haihitaji dola. Kwa hiyo tukiongeza uzalishaji, na tena sasa hivi nimetembelea kule Madimba, wala sio swala la kuongeza uzalishaji, maana wamepunguza uzalishaji kwa 60% kwa sababu mteja wao mkubwa alikuwa ni TANESCO, na TANESCO amepunguza kuchukua gesi baada ya kuanza Mwalimu Nyerere kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuna gesi nyingi ambayo bado haijatumika, imeziwiliwa kuzalishwa kwa sababu haina mtumiaji. Tuongeze matumizi ya gesi. Haya yatatutoa kwenye utegemezi, utumwa wa kutafuta dola.